Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana furaha kama mimi? Si kwa ajili niko bora ama niko zaidi ya mwingine, lakini ninafurahia uzima ambao Yesu amenipa siku ya leo. Amenipa tena siku nyingine ya kunyenyekea na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtumishi Jared, njoo tuombee neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuombe kwa ajili ya neno. Bwana ni asante, tuko mbele zako tukishukuru kwa siku njema ambayo umeifanya. Maandiko yanatufundisha kwamba ni siku njema ambayo umeifanya tukapata kuifurahia. Najua kabla hujanena na kanisa, wewe unena watumishi wako wa Mungu, umemwandaa kwa ajili ya neno lako, maana neno ni wewe mwenyewe, na kwa walionena pamoja nao maisha yatabakia kwa vile ilivyo. Wacha ukapate kumtumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo mara tuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikimwona Jared Omanga huwa ninatambua mahali Yesu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka mbali wapendwa. Yesu ametutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Yesu ni kwa ajili ya uzima na uhai ambao ametupa. Mimi ni mama, kwa majina yangu naitwa Mama Teresia Samba. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka utangulizi ni kwa ajili ya ule ujumbe ambao nimeuandaa. Najua Yesu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kila mmoja ako tayari. Tuko chini ya Mchungaji Charles Ongoro, ndiye baba yetu wa kiroho, anatulea vyema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mkituona tumesimama hapa mbele, ninamshukuru Yesu ni kwa ajili yake. Kama si upendo wake, wengine wetu hatungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba sisi tuko bora kuliko wale wameondoka, hapana, lakini Yesu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika yale ambayo ametufundisha na kutushauri yametufikisha hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea tu ujumbe kuhusu kukata kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Cutting the navel cord. Bwana Yesu asifiwe. Kukata kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kitovu ni moja sehemu ambayo iko kwa miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu, wakati mama anapokuwa mjamzito, Bwana Yesu asifiwe, mtoto akiwa tumboni mwa mama yake, kuna kitu huwa imemuunganisha ya kupitisha chakula kwa kile kiumbe ambacho kiko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtoto anapozaliwa, kile kitovu hukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni wakunga wanaelewa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Si mnajua kitovu? The navel cord. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa nataka kuongelea kuhusu kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kukata kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wewe umetoka wapi? Kitambo ufike hapa Bombolulu, umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ulipozaliwa? Ulizaliwa na kabila gani? Babako alikuwa kabila gani na mamako alikuwa kabila gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizi kabila zina asili na itikadi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna asili na itikadi zao. Na kuna vile walikuwa wanamwabudu Mungu. Kuna vile Wagiriama walikuwa wanaabudu, Wataita, Wajaluo, Wakamba. Kuna vile walikuwa wanaabudu miungu
yao.
Tembea nami tu pole pole. Twende katika kitabu cha Kutoka 20. Kutoka 20 mstari wa kuanzia 5.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu.
Nne cha wanichukiao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini? Anatuambia nini? Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea nini kuhusu hili neno? Je, wewe umetoka katika kabila gani? Na katika kabila ile walikuwa wanaabudu miungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo miungu na wewe hapa ulipofikia, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia nini? Tusiabudu wala tusisujudie miungu ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapoendelea katika itikadi hizo, Bwana atatuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Ataadhibu hata na watoto wetu, ataadhibu na hata kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kana kwamba umepona. Ikiwa uko hapa na uko nusunusu, bado unaabudu miungu ambayo iliabudiwa na baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama link. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kizazi cha tatu hadi cha nne. Mnaona hiyo hatari ambayo ya kuabudu na kufuata itikadi za mahali ambapo tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe utakuwa uko lakini bado uko na asili za kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Ezekieli 16. Ezekieli 16 1 mpaka mstari wa 8.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 16 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mstari wa pili, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mstari wa tatu, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Bwana Yesu asifiwe. Twende polepole. Unaambiwa Bwana anasema nini? Ujulishe watu wangu maovu yao. Baba yako na mama yako. Mama yako, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Bwana Yesu asifiwe. Mwamori alikuwa ni baba yako na Mhiti alikuwa ni mama yako. Sasa wewe katika kuzaliwa kwako, huenda baba yako alikuwa Mgiriama na mama yako alikuwa Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi ni kabila mbili ambazo zimekuwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoolewa mnakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa wamoja. Sasa hizi ni kabila mbili ambazo zimechanganyika kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye umezaliwa na Mgiriama na Mjaluo umebeba. Kwa hivyo wewe ambaye umezaliwa na Mgiriama na Mjaluo umebeba asili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanielewa. Amina. Tuendelee hapo kwingine.
Mstari wake ni wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidonda kidogo, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapozaliwa na wazazi wake, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapa kitovu cha huyu hakikukaa, haimaanishi kwamba hukukatwa kitovu hichi cha mwili. Cha mwili kilikatwa, lakini cha rohoni hakikukatwa. Inamaanisha bado uko katika asili ya mahali wazazi wako wametoka. Bwana Yesu asifiwe. Haukuoshwa ile damu. Ulizaliwa Asifiwe. Ndiposa unaweza kuona mtu ana tabia zake yani zimefanana na babake. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zake zimefanana na mamake kwa sababu hakukatwa kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo chini.
Mstari wa 5. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wazazi wako, hakuna jicho ambalo lilikuhurumia kukutoa katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto anapozaliwa anafuata kile wazazi wake wanamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Anafuata kile ambacho anaona wazazi wake wakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wazazi wa kwenda kwa waganga, mtoto atapelekwa wapi? Kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaona babake ni wa kupiga mamake, Bwana Yesu asifiwe, naye atafuata vile vile. Utamwona akipigana na watoto wenzake. Mshaiona watoto ambao ni watukutu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamerithi asili za wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtoto amezaliwa bado hajamjua nani? Mungu. Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Endelea.
Mstari wa 7. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mmea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzaliwa kwako hadi mahali ulipokea wokovu, uliishi katika asili za mahali ambao umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Uliishi katika ile hali ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu alipopita pita, alipokuona ukiwa katika uchafu ule wa asili yako, ndiposa akaja kwako na kukupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulipomkiri Yesu, ukatengwa na ile damu ambayo umezaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomkiri Yesu, ukatengwa na itikadi na asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukatengwa na asili za kabila lenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakuvika nini? Nguo, kwa sababu alikupata ukiwa uchi. Akakuvika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuhurumia. Si kwamba ulikuwa bora ama mwema, hapana, lakini alikuhurumia kwa sababu hakuna aliyekuhurumia katika ile hali yako. Na alipokuokoa na kukuvika vazi lake, akafanya agano na wewe kwamba utamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utaishia kumwabudu yeye, ukaachana na miungu ya baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaachana na miungu ya kabila lako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuhurumia kwa upendo wake, akakuonyesha njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa bado unaishi katika asili za kwenu, ikiwa bado unaishi na itikadi za kwenu, Najua kanisa imebeba mambo mengi, ndiposa tukaambiwa magugu na ngano yamo wapi? Kwa hivyo tunaweza kuwa tuko pamoja, unamkiri huyu Yesu, lakini umebeba asili za mahali ambapo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi ana hasira ya asili ya mwili wake. Kuna watu wana kiburi. Kuna watu hawaambiliki, hawasemeki, hawasemezeki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimwambia acha hii, yeye kwake, kwa sababu hajaoshwa ile damu na kuvikwa vile vazi la utakatifu, anaishi katika asili. Ndiposa unaona makusanyiko yana matatizo na shida kila wakati. Huenda familia yenu ilikuwa ni ya usherati, huenda familia yenu ilikuwa ni ya ulevi. Tuko na wewe hapa, lakini akili yako inatamani pombe. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba asili, bado unatembea nayo. Na nataka leo tutambue kwamba tumefanya agano na Mungu, tutoke katika asili ya mwili, tutoke katika asili ya ukoo, tutoke katika asili ya ukabila, tuingie katika asili ya Mungu ambaye ametukomboa, aliyetuhurumia katika uchafu, katika ubaya na uzinifu wetu, akatuweka katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishangae shangae unapomwona mtu anasikia neno kila siku, anasikia mafundisho kila siku, lakini bado tabia yake haibadiliki. Yeye ni mtu hasira pale nyumbani. Yeye ni mtu hawezi kuketi na familia yake wakaelewana kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba huyo mtu bado hajafanya agano na nani? Bado yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kanisani lakini yuko uchi. Ninamshukuru Yesu kwa sababu hakika mimi nimetoka mbali na ninaamini Yesu amenibadilisha, kwa sababu jinsi nilivyokuwa sivyo nilivyo leo, kwa sababu nilikuwa nimebeba asili ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya kunywa pombe, kwa sababu nakumbuka nyanyangu aliyemzaa baba alikuwa ni mlevi, alikuwa anatengeneza, kulikuwa ni depot. Yule anti yangu ambaye nimezaliwa jina lake, yeye amekunywa mpaka dakika mwisho akaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikufuata asili ya jina lake. Mimi asili yangu ni ya Yesu Kristo. Ndiposa unasikia ile jina linafuata wapi? Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Napata mtoto ana tabia, yani hawa watoto wameitwa tuseme kina Jackson, samahani si Jackson wewe, Jackson, Jackson, Jackson. Unapata hawa wote wanaambiwa wanakuanga na ugonjwa fulani wa kifafa, basi kina Jackson wote ni wa kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmesikia mambo kama haya. Unafuata asili za kwenu, lakini ukitaka kutoka katika hiyo asili, fanya agano na Bwana. Kubali Yesu katika maisha yako, utakuwa umetengwa na asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya agano na Mungu, watoto wako wametengwa na asili za mahali ambapo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Warumi. Warumi mstari wa 8. Warumi mstari wa 8.
10 hadi 13.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 10. Nasema ya kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akikaa ndani mwako, mwili wako umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka katika yale matendo ya mwili, umeingia katika kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaenenda kulingana na vile Roho anavyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unafuata neno. Sisi tuna neno ambalo ndiyo msingi na njia yetu kama wateule. Kwa hivyo ikiwa umemwaminia huyu Mungu aliyemfufua Yesu Kristo, basi amini kuwa wewe pia Bwana amekukomboa na amekufufua tena, na roho yako iko hai mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hutaenenda katika matendo ya mwili, hautaenenda katika asili za mwili, hautaenenda katika asili za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunasema, tuseme tunaishi kishamba. Watu wanasema kishamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaishi katika neema ya Kristo. Kuna watu watoto wao wakizaliwa ni mpaka apeleke mtoto kule kwa mababu na manyanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kule mtoto anaenda anafanywa nini? Matambiko. Akishafanywa matambiko, yule mtoto amewekewa madhabahu ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa anakuhangaisha. Lakini sisi tuko tofauti, kwa sababu mtoto anapozaliwa analetwa kanisani, anawekwa wakfu kwa madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa mtoto wa Yesu. Kwa hivyo anaendana kulingana na vile wewe unavyomwelekeza. Kwa hivyo ametengwa na zile asili ambapo mahali umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini mtoto yeyote ambaye amewekwa wakfu hapa yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru mamangu aliokoka kitambo sana. Alipitia mambo mengi mazito sana yakamsongeza karibu na Bwana. Kwa hivyo sisi hizo asili, hayo matambiko, mambo mengi mengi sisi, mimi siyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mambo ya waganga kwetu ilikuwa ni kama mimi hata nilikuwa sijui mganga yuko vipi. Tulikuwa tunafanya kusikia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nyanya zangu na mababu zangu kule Wataita. Mimi nasema kule kwetu ninapopajua, huko kwenu sijui kuko vipi, lakini najua ni hivyo hivyo. Walikuwa na waganga, walikuwa na madhabahu zao za kufunga miji yao, wanaweka vitu vyao hapo ili kwamba mtu mbaya akija afanye nini? Asiingie katika ule mji. Lakini hawakujua ni roho zile wanazozipanda. Sasa hii wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumai ukiona mlevi ambaye hajaokoka ni mlevi, ni mlevi kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale ambao wamemwamini Yesu, wamekombolewa, wako tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda kwa sababu babangu ameokoka. Alikuwa mlevi mlevi. Natoka Mombasa ni saa 7 saa 8 hajafika kwa nyumba. Tunatoka tunaenda kumtafuta, tunampata amelala katikati ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama hakuchoka. Aliomba mpaka huyo mzee akampokea Yesu. Tulipoambiwa baba ameokoka, hakuna ambaye alikuwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ameokoka na amesimama mpaka wa leo. Changamoto ni nyingi anazozipitia, lakini ni kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iko ndani mwake. Nami nikafuata mkondo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka hakuna ambaye alikuwa anaamini. Hata ndugu zangu hakuna ambaye alikuwa anaamini, mwenye alinijua hakuna ambaye alikuwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na nimenuia kuenenda katika hiyo njia hadi siku yangu ya mwisho. Na ninaomba, si kwamba nitaweza, lakini huyu Yesu ambaye yuko ndani mwangu ataniwezesha. Amina.
Amen.
Tuendelee, tumemaliza? Bado. Nilikwambia mpaka wapi? 13.
13.
Nimesoma.
Mstari wa 12. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yako wazi. Ikiwa unataka kufa, fuata ya mwili. Lakini ikiwa unataka kuishi, achana na matendo ya mwili. Je, hebu jitafakari hapo mahali ulipo. Ni nini umebeba ya asili yako? Najua unajua vizuri umezaliwa na nani? Umezaliwa na kabila gani? Je, katika wokovu wako bado una asili zinafanya kazi ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Turudi kwa hiyo Ezekiel. Twende hapo mstari wa 15.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 5. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako. Ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. 16.
Endelea.
Ukatwaa baadhi ya mavazi yako, ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Mstari wa 17. Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. 18. Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. 19.
Luka hapo mstari wa 22.
Mstari wa 22. Na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba, hukuzikumbuka siku za ujana wako, ulipokuwa uchi, huna nguo, ukawa ukigaagaa katika damu yako. 23. Tena imekuwa baada ya uovu wako wote, ole wako, ole wako, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wako na katika mahali Yesu alipokutoa akakupatia neema, ukawa na uwezo wa kuimba, ukawa na uwezo wa kuomba, ukawa na uwezo wa kuhubiri, ukawa na uwezo wa kufanya mambo mema.
Nini? Alimuosha akampaka chumvi, akamfunika nguo, kitovu hakikukatwa. Basi haimaanishi kwamba katika wokovu wako ile asili haiko hai. Ile asili iko hai hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapokiuka sheria ya Bwana utarudia asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Utarudia nini? Mambo ya kabila lako, kwa sababu umetenda mambo ya kikahaba. Kwa hivyo ni wewe usimame katika wokovu wako na useme, Yesu nisaidie, niwezeshe, nisirudi mahali nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo madogo madogo ambayo tunaambiwa tuache, tunakanywa kila mara, tunafundishwa acha. Mtumishi Jumapili mambo akaongea kuhusu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya madhabahu yako yanafanya kazi kwa wale ambao bado wako katika asili za kwao. Ndiposa akasema ukiokoka zile madhabahu hazitofanya kazi na wewe. Wewe uko katika madhabahu ya Bwana, hazitafanikiwa kwa watoto wako na hata kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tufungue Ufunuo 2 hapo 4, anzia hapo 4.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anatuambia nini? Ulikuwa katika upendo wa kwanza. Mnakumbuka msichana wakati amependa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa hasikii wala haoni. Hata ukamwambia nini? Ukamwambia huyu mtu hapana. Maadamu amependa, amependa. Ako tayari hata kutoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepitia hapo. Najua kila mtu amepitia hapo, mwenye ambaye ako katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu kumbuka mahali wakati ulipopata mchumba. Magiwe ni juzi juzi tu, uongo. Ulikuwa unasikia kweli? Hakuna mtu angeweza kukuambia Kioko yuko hivi, yuko hivi. Hautasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulipookoka ulikuwa na upendo wa ajabu kwa Yesu, kwa kazi ya Yesu. Lakini umeenda, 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 ukazoea, ukazoea, ukachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii Biblia inanena na sisi, haineni na watu wako kule nje, inanena na sisi. Unaambiwa nini? Kumbuka wakati wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudi kwa yale matendo ya wakati wa upendo wa kwanza, hapo utubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu usipotubu yuaja upesi na ujira wake mkononi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ng'ang'ana na safari ya wokovu. Usikubali kurudia mahali ulipotoka. Yale mambo yote uliyaacha huko yatakurudia. Watu wanasemanga nakuja ni pepo saba ama ni nini? Nakuja kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni ulevi ulikuwa unafanya, utafanya triple triple. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukoo wao ni kusengenya tu. Wako. Kuna watu ukoo wao watu wa ndondi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati huo nilikuwa nimeolewa katika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Familia yangu ilikuwa ni ya mikono. We cheza na mimi uone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hautaamini asili, lakini sisi tumevikwa nguo na Yesu, utakatifu wake. Tumefanya agano na Bwana. Kwa hivyo usikubali kuishi katika asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali kuishi na mambo ya itikadi za watu wa kwenu. Umetengwa nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ishi kama mteule, ishi kama mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Yesu ndio mwongozo wetu. Kwa hivyo unapoona umekosea, rudi ukatubu. Huenda bado umebeba asili ya kwenu. Huenda bado umebeba asili ya kabila la kwenu. Huenda bado umebeba kikwenu na uko hapa. Rudi ukatubu. Hebu angalia ile chuki ambayo uko nayo, yale masengenyo uko nayo, ile kiburi iko ndani mwako. Najua huwa mtu hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wale watu ambao uko karibu nao wananena juu yako nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ananena juu yako nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia. Na watu wakiambiwa tu kitu kidogo tu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba asili ya mwili. Tunaambiwa tuifishe mwili, tufanye matendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi kama watoto wa Mungu. Tuishi kama watu waliokombolewa. Tutoke katika kitovu ambacho mahali tumetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe sasa ni wa Yesu. Amina.
Amina.
Tusimame. Mwambie Yesu akate hicho kitovu siku ya leo. Nena tu jambo. Mwambie Yesu, nataka unitoe katika asili za kwetu. Nataka unitoe katika kitovu cha mahali nilipotoka. Nataka kuishi na wewe Bwana. Tumesonga mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Imba kwa kumaanisha. Wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Oh, Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Wangapi wamebarikiwa na ujumbe wa leo?
Kwa hivyo wewe ambaye umezaliwa na Mgiriama na Mjaluo umebeba asili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kama mnanielewa. Amina. Tuendelee hapo kwingine.
Mstari wake ni wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidonda kidogo, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapozaliwa na wazazi wake, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapa kitovu cha huyu hakikukaa, haimaanishi kwamba hukukatwa kitovu hichi cha mwili. Cha mwili kilikatwa, lakini cha rohoni hakikukatwa. Inamaanisha bado uko katika asili ya mahali wazazi wako wametoka. Bwana Yesu asifiwe. Haukuoshwa ile damu, ulizaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kuona mtu ana tabia zake yani zimefanana na babake. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zake zimefanana na mamake kwa sababu hakukatwa kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo chini.
Mstari wa 5. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wazazi wako hakuna jicho ambalo lilikuhurumia kukutoa katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto anapozaliwa anafuata kile wazazi wake wanamfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Anafuata kile ambacho anaona wazazi wake wakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wazazi wa kwenda kwa waganga, mtoto atapelekwa wapi? Kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaona babake ni wa kupiga mamake, Bwana Yesu asifiwe, naye atafuata vile vile. Utamwona akipigana na watoto wenzake. Mshaiona watoto ambao ni watukutu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamerithi asili za wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtoto amezaliwa bado hajamjua nani? Mungu. Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Endelea, endelea.
Mstari wa 7. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mmea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzaliwa kwako hadi mahali ulipokea wokovu, uliishi katika asili za mahali ambao umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Uliishi katika ile hali ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu alipopita pita, alipokuona ukiwa katika uchafu ule wa asili yako, ndiposa akaja kwako na kukupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulipomkiri Yesu ukatengwa na ile damu ambayo umezaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ulipomkiri Yesu ukatengwa na itikadi na asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukatengwa na asili za kabila lenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakuvika nini? Nguo, kwa sababu alikupata ukiwa uchi, akakuvika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuhurumia. Si kwamba ulikuwa bora ama mwema, hapana, lakini alikuhurumia kwa sababu hakuna aliyekuhurumia katika ile hali yako. Na alipokuokoa na kukuvika vazi lake, akafanya agano na wewe kwamba utamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utaishia kumwabudu yeye, ukaachana na miungu ya baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaachana na miungu ya kabila lako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuhurumia kwa upendo wake, akakuonyesha njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa bado unaishi katika asili za kwenu, ikiwa bado unaishi na itikadi za kwenu, najua kanisa imebeba mambo mengi, ndiposa tukaambiwa magugu na ngano yamo wapi? Kwa hivyo tunaweza kuwa tuko pamoja, unamkiri huyu Yesu, lakini umebeba asili za mahali ambapo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi ana hasira ya asili ya mwili wake. Kuna watu wana kiburi. Kuna watu hawaambiliki, hawasemeki, hawasemezeki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimwambia acha hii, yeye kwake, kwa sababu hajaoshwa ile damu na kuvikwa vile vazi la utakatifu, anaishi katika asili. Ndiposa unaona makusanyiko yana matatizo na shida kila wakati. Huenda familia yenu ilikuwa ni ya usherati, huenda familia yenu ilikuwa ni ya ulevi. Tuko na wewe hapa, lakini akili yako inatamani pombe. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba asili, bado unatembea nayo. Na nataka leo tutambue kwamba tumefanya agano na Mungu, tutoke katika asili ya mwili, tutoke katika asili ya ukoo, tutoke katika asili ya ukabila, tuingie katika asili ya Mungu ambaye ametukomboa, aliyetuhurumia katika uchafu, katika ubaya na uzinifu wetu, akatuweka katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishangae shangae unapomwona mtu anasikia neno kila siku, anasikia mafundisho kila siku, lakini bado tabia yake haibadiliki. Yeye ni mtu hasira pale nyumbani. Yeye ni mtu hawezi kuketi na familia yake wakaelewana kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba huyo mtu bado hajafanya agano na nani? Bado yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kanisani lakini yuko uchi. Ninamshukuru Yesu kwa sababu hakika mimi nimetoka mbali na ninaamini Yesu amenibadilisha, kwa sababu jinsi nilivyokuwa sivyo nilivyo leo, kwa sababu nilikuwa nimebeba asili ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya kunywa pombe, kwa sababu nakumbuka nyanyangu aliyemzaa baba alikuwa ni mlevi, alikuwa anatengeneza, kulikuwa ni depot. Yule anti yangu ambaye nimezaliwa jina lake, yeye amekunywa mpaka dakika mwisho akaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikufuata asili ya jina lake. Mimi asili yangu ni ya Yesu Kristo. Ndiposa unasikia ile jina linafuata wapi? Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Napata mtoto ana tabia, yani Hawa watoto wameitwa tuseme kina Jackson, samahani si Jackson wewe, Jackson, Jackson, Jackson. Unapata hawa wote wanaambiwa wanakuanga na ugonjwa fulani wa kifafa, basi kina Jackson wote ni wa kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmesikia mambo kama haya. Unafuata asili za kwenu, lakini ukitaka kutoka katika hiyo asili, fanya agano na Bwana. Kubali Yesu katika maisha yako, utakuwa umetengwa na asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya agano na Mungu, watoto wako wametengwa na asili za mahali ambapo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Warumi mstari wa 8:10 hadi 13.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 10 nasema ya kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akikaa ndani mwako, mwili wako umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka katika yale matendo ya mwili, umeingia katika kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaenenda kulingana na vile Roho anavyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unafuata neno. Sisi tuna neno ambalo ndiyo msingi na njia yetu kama wateule. Kwa hivyo ikiwa umemwaminia huyu Mungu aliyemfufua Yesu Kristo, basi amini kuwa wewe pia Bwana amekukomboa na amekufufua tena, na roho yako iko hai mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hutaenenda katika matendo ya mwili, hautaenenda katika asili za mwili, hautaenenda katika asili za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunasema, tuseme tunaishi kishamba. Watu wanasema kishamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaishi katika neema ya Kristo. Kuna watu watoto wao wakizaliwa ni mpaka apeleke mtoto kule kwa mababu na manyanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kule mtoto anaenda anafanywa nini? Matambiko. Akishafanywa matambiko, yule mtoto amewekewa madhabahu ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa anakuhangaisha. Lakini sisi tuko tofauti, kwa sababu mtoto anapozaliwa analetwa kanisani, anawekwa wakfu kwa madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa mtoto wa Yesu. Kwa hivyo anaendana kulingana na vile wewe unavyomwelekeza. Kwa hivyo ametengwa na zile asili ambapo mahali umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini mtoto yeyote ambaye amewekwa wakfu hapa yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nashukuru mamako aliokoka kitambo sana. Alipitia mambo mengi mazito sana yakamsongeza karibu na Bwana. Kwa hivyo sisi hizo asili, hayo matambiko, mambo mengi mengi sisi mimi siyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mambo ya waganga kwetu ilikuwa ni kama mimi hata nilikuwa sijui mganga yuko vipi. Tulikuwa tunafanya kusikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyanya zangu na mababu zangu kule Wataita, mimi nasema kule kwetu ninapopajua, huko kwenu sijui kuko vipi, lakini najua ni hivyo hivyo. Walikuwa na waganga, walikuwa na madhabahu zao za kufunga miji yao, wanaweka vitu vyao hapo ili kwamba mtu mbaya akija afanye nini? Asiingie katika ule mji. Lakini hawakujua ni roho zile wanazozipanda. Sasa hivi wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumai ukiona mlevi ambaye hajaokoka ni mlevi, ni mlevi kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale ambao wamemwamini Yesu, wamekombolewa, wako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda kwa sababu babangu ameokoka. Alikuwa mlevi mlevi. Natoka Mombasa ni saa 7 saa 8 hajafika kwa nyumba. Tunatoka tunaenda kumtafuta, tunampata amelala katikati ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama hakuchoka. Aliomba mpaka huyo mzee akampokea Yesu. Tulipoambiwa baba ameokoka, hakuna ambaye alikuwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ameokoka na amesimama mpaka wa leo. Changamoto ni nyingi anazozipitia, lakini ni kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iko ndani mwake. Nami nikapata mkondo huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipookoka hakuna ambaye alikuwa anaamini. Hata ndugu zangu hakuna ambaye alikuwa anaamini, mwenye alinijua hakuna ambaye alikuwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nimenuia kuenenda katika hiyo njia hadi siku yangu ya mwisho. Na ninaomba, si kwamba nitaweza, lakini huyu Yesu ambaye yuko ndani mwangu ataniwezesha.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Tuendelee, tumemaliza? Bado. Nilikwambia mpaka wapi? 13.
13.
Nimesoma.
Mstari wa 12. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yako wazi. Ikiwa unataka kufa, fuata ya mwili. Lakini ikiwa unataka kuishi, achana na matendo ya mwili. Je, hebu jitafakari hapo mahali ulipo. Ni nini umebeba ya asili yako? Najua unajua vizuri umezaliwa na nani? Umezaliwa na kabila gani? Je, katika wokovu wako bado una asili zinafanya kazi ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Turudi kwa hiyo Ezekiel 16. Twende hapo mstari wa 15.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 5. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako. Ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. 16.
Endelea.
Ukatwaa baadhi ya mavazi yako, ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Mstari wa 17. Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, Ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. 18. Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. 19.
Luka hapo mstari wa 22.
Mstari wa 22. Na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba, hukuzikumbuka siku za ujana wako, ulipokuwa uchi, huna nguo, ukawa ukigaagaa katika damu yako. 23. Tena imekuwa baada ya uovu wako wote, ole wako, ole wako, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wako na katika mahali Yesu alipokutoa akakupatia neema, ukawa na uwezo wa kuimba, ukawa na uwezo wa kuomba, ukawa na uwezo wa kuhubiri, ukawa na uwezo wa kufanya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa ajili ya ile neema ambayo Yesu amekupatia wakati alipofanya agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale ambayo Yesu amekupatia ukaanza kuyanajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifikirie ile asili. Hapo mwanzo tumeambiwa kitovu hakikukatwa. Yesu alifanya nini? Alimwosha, akampaka chumvi, akamfunika nguo. Kitovu hakikukatwa. Basi haimaanishi kwamba katika wokovu wako ile asili haiko hai. Ile asili iko hai hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapokiuka sheria ya Bwana utarudia asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Utarudia nini? Mambo ya kabila lako, kwa sababu umetenda mambo ya kikahaba. Kwa hivyo ni wewe usimame katika wokovu wako na useme, Yesu nisaidie, niwezeshe nisirudi mahali nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo madogo madogo ambayo tunaambiwa tuache, tunakanywa kila mara, tunafundishwa acha. Mtumishi Jumapili mambo akaongea kuhusu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya madhabahu yako yanafanya kazi kwa wale ambao bado wako katika asili za kwao. Ndiposa akasema ukiokoka zile madhabahu hazitofanya kazi na wewe. Wewe uko katika madhabahu ya Bwana, hazitafanikiwa kwa watoto wako na hata kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tufungue Ufunuo 2 hapo 4, anzia hapo 4.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anatuambia nini? Ulikuwa katika upendo wa kwanza. Unakumbuka msichana wakati amependa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa hasikii wala haoni. Hata ukamwambia nini? Ukamwambia usikii mtu, hapana. Maadamu amependa, amependa. Ako tayari hata kutoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepitia hapo. Najua kila mtu amepitia hapo, mwenye ambaye ako katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu kumbuka mahali wakati ulipopata mchumba. Magiwe ni jizi jizi tu, uongo. Ulikuwa unasikia kweli? Hakuna mtu angeweza kukuambia Kioko yuko hivi yuko hivi. Hautasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulipookoka ulikuwa Na upendo wa ajabu kwa Yesu, kwa kazi ya Yesu. Lakini umeenda, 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 ukazoea, ukazoea, ukachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia inanena na sisi, haineni na watu wako kule nje, inanena na sisi. Unaambiwa nini? Kumbuka wakati wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa yale matendo ya wakati wa upendo wa kwanza, hapo utubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipotubu yuaja upesi na ujira wake mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ng'ang'ana na safari ya wokovu, usikubali kurudia mahali ulipotoka. Yale mambo yote uliyaacha huko yatakurudia. Watu wanasemanga anakuja ni pepo saba ama ni nini? Nakuja kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni ulevi ulikuwa unafanya, utafanya triple triple. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukoo wao ni wa kusengenya tu. Wako. Kuna watu ukoo wao watu wa ndondi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa nimeolewa katika huko. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu ilikuwa ni ya mikono. Wewe cheza na mimi uone. Bwana Yesu asifiwe. Hautaamini asili. Lakini sisi tumevikwa nguo na Yesu, utakatifu wake. Tumefanya agano na Bwana. Kwa hiyo usikubali kuishi katika asili za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuishi na mambo ya itikadi za watu wa kwenu. Umetengwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kama mteule, ishi kama mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Yesu ndio mwongozo wetu. Kwa hivyo unapoona umekosea, rudi ukatubu. Huenda bado umebeba asili ya kwenu. Huenda bado umebeba asili ya kabila la kwenu. Huenda bado umebeba kikwenu na uko hapa. Rudi ukatubu. Hebu angalia ile chuki ambayo uko nayo, ile masengenyo uko nayo, ile kiburi iko ndani mwako. Najua huwa mtu hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wale watu ambao uko karibu nao wananena juu yako nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ananena juu yako nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia. Na watu akiambiwa tu kitu kidogo tu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba asili ya mwili. Tunaambiwa tuifishe mwili, tufanye matendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi kama watoto wa Mungu. Tuishi kama watu waliokombolewa. Tutoke katika kitovu ambacho mahali tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa ni wa Yesu. Amina. Tusimame. Mwambie Yesu akate hicho kitovu siku ya leo. Nena tu jambo. Mwambie Yesu, nataka unitoe katika asili za kwetu. Nataka unitoe katika kitovu cha mahali nilipotoka. Nataka kuishi na wewe Bwana. Tumesonga mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Imba kwa kumaanisha. Wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Kwisha kukombolewa na Yesu, wewe kiumbe kipya mbele za Yesu. Oh, asante Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako Yesu. Neno lako ni msumeno unakata mbele na nyuma. Ninakuja mbele zako na mimi ukapata kunitenga na kila asili za ukoo, nitenga na kila nira za ukoo, nitenga na kila madhabahu za ukoo, nitenga na madhabahu za mababu na manyanya, matambiko yote waliofanya hapo zamani Baba, nikapata kutengwa nayo. Ukaniosha kwa damu yako Bwana, ukanitakase Baba, nikawe kiumbe kipya. Tenga hata na vizazi vyetu Bwana, tenga watoto wetu na asili za mahali tulimotoka Baba, tukapata kuishi kwa wokovu wako, tukapata kuishi kwa neema yako. Asante Yesu kwa sababu umetufungua siku ya leo. Asante Yesu kwa sababu umetuweka huru. Baba, tutaishi tena, tutaishi kwa sababu wewe uko ndani mwetu, na Roho wako atakuwa mwongozo katika wokovu wetu. Roho wako atatuongoza katika maisha ya kila siku. Tenga vinywa vyetu Bwana, tenga matendo yetu Bwana, tenga mawazo yetu ya Yesu. Wacha Bwana ukatutawale wewe Mungu wa mbinguni. Nakabidhi kila mmoja mahali hapa Bwana aliyesikia neno hili Bwana, wacha akapate kuwekwa huru, wacha likazae matunda ndani mwetu, likafanye mizizi katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.